Ujambo mtazamaji wa Swahili Times, nikukaribishe sana ungane na mimi. Jina langu ni Doreen. Leo nimekuandalia mambo ya kufanya ikiwa uko katika miaka 20 na 30. Ufanye vitu gani ambavyo baadaye vitakusaidia pia. Kabla yoyote, usisahau kubonyeza alama ya kengele iliyoko hapo juu, lakini pia kutufollow kwenye mitandao ya kijamii kama Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Swahili Times. Namba 1. Wakati ni sasa. Usikubali kuridhika na wakati wako. Ikiwa haujazingatia, miaka itapita na hakuna kitakachofanyika. Anza kufata malengo yako na matamanio yako sasa. Namba 2, tanguliza afya na furaha yako. Miaka yako ya 20 haitodumu milele. Kuna msemo unasema kuwa unapotafuta maisha usisahau kuyaishi. Ustawi wako wa mwili na kiakili unapaswa kuwa kipaumbele chako kila wakati. Hakikisha unafanya mazoezi, unakula vizuri na unapumzika vya kutosha. Dumisha ushirika mzuri pia. Pata mwanga mwingi wa jua na ujifunze jinsi ya kusema hapana. Namba 3, jitambue. Jifunze nguvu zako na shauku. Tafuta kile kinachokuhimiza na ukifuate kwa kila kitu ulicho nacho. Jiulize, ninataka kuwa mtu wa aina gani? Kisha hakikisha unapigania juu ya kuwa mtu huyo. Namba 4, jitolee. Unapogundua kile unachofurahia kweli, jitolee. Hakuna kitu cha kufurahisha zaidi kuliko kuwekeza wakati katika kusudi lako na kuunda maisha yako unayojivunia. Namba 5, anza kujenga sasa. Wakati ujao ni wale wanaojifunza ujuzi muhimu na kuweka kwa matumizi ya ubunifu. Kuna zana nyingi zinazopatikana kukusudia katika mafanikio yako. Hata hivyo, lazima kwanza uamue ni zipi ungependa kujifunza. Wakati ujao ni wale wanaojifunza ujuzi muhimu na kuuweka kwa matumizi ya ubunifu. Kuna zana nyingi zinazopatikana kukusudia katika mafanikio yako. Hata hivyo, lazima kwanza uamue ni zipi ungependa kujifunza haraka, tena utakuwa bora zaidi. Namba 6, changamsha akili yako. Wanasema huwezi kumfundisha mbwa mzee mbinu mpya. Kwa hivyo, jifunze hila sasa. Usidharau thamani ya kuwekeza wakati katika ujasiri wako wa kiakili. Hakikisha kwamba akili yako imechangamshwa na ina changamoto na kwamba unafahamu kile unachokielezea. Namba 7, usiharakishe katika mahusiano. Ili kukaa katika maisha ya furaha na mtu mwingine, lazima kwanza uwe na furaha na wewe mwenyewe. Ili kuwa na furaha na wewe mwenyewe, lazima kwanza ujue ni nini kinakufanya uwe na furaha. Kuchukua muda wako kupata upendo sio mbio na hakuna tarehe ya mwisho. Namba 8 na ya mwisho, kukumbatia kushindwa. Kushinda kushindwa ni rahisi unapogundua kuwa ni kichocheo cha ukuaji wa kielelezo. Jenga mazoea ya kutafuta masomo katika kushindwa kwako. Kubali mapungufu yako, vikwazo na changamoto. Huo ndio ufunguo wa kufungua uwezo wako kamili. Ni matumaini yangu mtazamaji unaonisikiliza sasa hivi utakuwa umepata vidokezo muhimu ambavyo vitakusaidia katika miaka yako ya 20 na 30. Mimi naitwa Doreen, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pia, lakini kutufuata kule kwenye mitandao ya kijamii kama Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa Swahili Times. Tukutane tena siku nyingine. Kwa heri.